Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Tukiwa katika mji wa Butembo ni mashariki mwa DRC, leo ni mwezi mtukufu wa Ramadani ambao umefika mwisho, na Waislamu katika mji wa Butembo wamekusanyika hapa uwanja wa Karimire hapa kwenye msikiti wa Takwa. Waislamu wamekusanyika hapa ili kumshukuru Allah na kumwomba amani irudishwe katika mashariki mwa DRC, zaidi sana huko Beni mahali wananchi wanaendelea wakifariki kila siku na wale waasi ADF. Kwa upande mwingine, Waislamu wanasikitika baada ya kumuona aliamini shehe aliyeuliwa kwenye msikiti katika mji wa Beni na wale watu kwa sasa hawajulikani. Baada ya sala, Leo Njo Leo TV inakutana na baadhi ya Waislamu wanaozungumza kuhusu mwezi huu mtakatifu wa Ramadani. Waislamu tuliozungumza nao wanaomba amani irudishwe katika wilaya ya Beni.
Wa rahmatullah. La ilaha illa Allahul waliyyul. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa na Mwenyezi Mungu anastahiki kushukuriwa, na Mwenyezi Mungu tena ni mkubwa, ndiye anahukumu jinsi anavyotaka. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ambao walikuwa Waislamu walikuwa wakifunga, lakini Allah ameweza kwa siku ya leo kwa kufikishia mwisho wa mwezi huu wa Ramadhani mpaka leo kawa. Mwenyezi Mungu tena ni mkubwa, ambaye pia ameweza kujalia waja wake kwa kuwasahilishia ibada zake. Mwenyezi Mungu huyu ni mkubwa kwa neema zake zote ambazo hizi neema.
Tunaweza jua kipindi hiki cha mafungo kinamaanisha nini kwenu?
Ndiyo, sisi leo tumemaliza mafungo, ilikuwa ni muda wa mwezi mzima, na mafungo kwetu Waislamu ni chuo cha mafunzo. Yaani tunakamata kama vile chuo cha mafunzo cha kutufundisha tabia mzuri. Tunaacha chakula, tunaacha kunywa na tunaacha vibaya vyote, na ili hivi vibaya viendelee viwe ni tabia yetu baada ya mafungo. Na ndio hali ambayo kwanza tunaipata katika mafungo.
Wakati wa mafungo nyinyi kama Waislamu mnajifanya namna gani?
Ndiyo, si Uislamu nasema kwanza neno la Kiislamu wakati wanasema Uislamu maana yake ni unyenyekevu. Tunajinyenyekeza mbele ya Mwenyezi Mungu huku tukifanya tabia mzuri na tukiachana na vibaya katika Ramadhani. Na kisha sasa vile vibaya tulivyoviacha vinaendelea, inakuwa ndio tabia yetu. Kifupi ndio ile.
Wakati mmefanya mafungo, sijui kama mmefanya hata sala kuhusu nchi yetu hii ambayo inakuwa na vita kwa.
Ndio, katika mafungo yetu ya huu mwaka tulikuwa nafanya maombi usiku. Na hiyo maombi usiku ilikuwa hasa nahusikana katika hali ya usalama katika sehemu za Beni na nafasi penginepo. Ndio tulikuwa naomba sana usalama urejee katika mji wa Beni na penginepo kote katika Jamhuri mzima ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ukiwa msimamizi mkuu kwenye Kiislamu, kuna watu wengine wanazungumza kwamba hata Waislamu wanapatikana kati ya watu ambao magaidi ambao wanaendelea kuua watu Beni. Je, unaona jambo hili namna gani?
Ndio, na hata hiyo ndio ilikuwa katika mahubiri yetu ya leo. Yaani tulikuwa nahubiria watu wa kuwa wale wanaofanya mauaji sio Waislamu. Na sio kusema mtu kuvaa kanzu au kofia ndio Muislamu.
Wakiona mtu anaua kama anavala kanzu au kofia, ule sio Muislamu. Kwa maana dini yetu ya Uislamu haituruhusu kuua Muislamu au kuua yule asiyekuwa Muislamu. Ndio maana Uislamu hawahusikani na hawezi wakahusikana katika mauaji yoyote ile.
Wewe wakati umefanya mahubiri leo, hauna hoga wote baada ya mwenzako Muislamu kuuliwa hapo Beni akifanya mahubiri kuhusu amani?
Sisi tuna katika Uislamu tuko na nguzo sita za imani. Nguzo ya sita tunaita ni kadari. Na hiyo kadari manake ni nini? Ni kuwa kheri na shari inatokana kwa Mungu. Kwa hivyo mimi sina oga kabisa kuzungumzia amani. Kama mimi nitakufa kwa kutetea uhaki, sisi ile tunaita kabisa unakufa kwa njia ya Mungu. Kama vile mwenzangu wa Beni amekufa katika msikiti ule kabisa, amekufa ni kwa ajili ya Mungu. Na sisi hatuna hoga kutangaza amani katika nafasi yetu hii.
Wewe kwako una neno gani ambalo unaweza ukipana kwa wananchi, kwa Uislamu ambao wanapatikana nchi za kigeni na wanakufuata wakiona kabisa mnapitia muda wa tabu, muda wa vita?
Naam, kwa Waislamu wote ambao wako pembeni nawaambia tu watusaidie kimaombi na kidua kutokana na hali kama na hii, na hasa nawaambia kwa tuendelee tu na umoja. Unajua umoja ndio kitu, na ndio tulifasiri leo katika hotuba ya leo ya kuwa kama tuko na umoja na mapendo hakungelikuwa mauaji. Lakini mauaji kama inaonekana ni kutokana na kuwa hakuna mapendo, hakuna pia na umoja. Ndio nawaambia pia wale waliokuwa nje ya kigeni, nawaambia sote tuungane pamoja kidua na kifikra ili mauaji kama na haya ambayo tuko ndani mwake iweze kumalizika.
Na kwa una neno lako lingine la kipekee ambalo unaweza ukipana?
Ndio neno langu la kipekee pia nawaambia na kwa wale wasiokuwa Waislamu. Wale ambao si Waislamu pia nao nawaambia tuungane pamoja. Kwa maana jambo la vita sio tu la Waislamu peke yake au sio jambo tu la Wakristo, ni jambo letu sisi sote. Waislamu wanauliwa pia na Wakristo nao wanauliwa. Kwa hivyo ninaomba sote tuungane pamoja, nguvu iwe ni moja ili vita iweze kumalizika. Na hasa tena tunashukuru sana ambayo ile ni etat de siege ambayo imekuwa katika nchi yetu, ambapo hasa huku kwetu ambao maliwali watakuwa ni majeshi na wengineo. Tunashukuru sana kwa ile hali na tunafelicite sana viongozi na tunawaomba hali hile iendelee na ilete matunda mazuri.
Inamaanisha nini kwako?
Naam, tayari tushamaliza nani hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani, na nafikiria sisi Waislamu tukifanya jambo hatulifanye wenyewe, tunaiga kwa nani? Kwa manabii. Kama tumefanya hiyo mwezi mzima, nafikiria mumesoma Biblia hivi, hatukutayarisha kama tumewaletea maaya mbalimbali. Ukakuta ukaenda kwa nabii nani Musa. Musa alifunga siku nani 20 nani 40 yani 40 jours. Ukaenda nani kwa Bwana Yesu na alifunga hiyo nani hiyo siku. Hata sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu alimpatia ile ile nini sheria yenye alipatia kwa wale wa zamani, akatuamrisha na sisi tufanye nini, tufunge. Na nasi pia tunaendea kwa ile nani, kwa maamriti ambayo alifanya nini, alituamrisha. Na nafikiria nani swaumu, tunaweza sema swaumu nani mafungo ni kufanya nini, ni kuacha, yani kuswaumu maana yake nini? Kuacha. Nwambo unaacha kitu fulani kwa ajili ya nani, ya Mwenyezi Mungu. Mfano unaweza kwa kukuelewesha zaidi, inaweza kuwa unasema anaswaumu kufanya nini? Kufunga. Kuna ni kuzungumuza. Kuna wale ambao wanafanya nini, wale ambao wanaba nini Ukaristia nao wanafanya wanasoma wakati nyewe wanasoma kufanya nini, kufunga nani, kunani kuzungumuza, ile nani nini ni swaumu. Mimi tu ni kuacha nani, kuacha nani kufanya nani maaswi. Na nafikiria hiyo swaumu imekuwa ni nini? Ni entraînement. Ile ile hali yenyewe tulikuwa mwenyewe tumeacha, kama kulikuwa wale wanafanya nani maaswi mbali nani makosa mbalimbali, mwezi mtukufu walifanya nini? Walijitenga mbali na nini na ile nini ile makosa. Na nafikiria kama swaumu ilikia sa entraînement, haiko kusema wakati nye wameacha ile makosa msomo wafae nini waendeleshe tena makosa, pana waendeleshe nini ile ile hali yenyewe walifanya nini, walikuwa naye nini mwezi mtukufu wa nini wa Ramadhani. Naam.
Asante. Wakati mmefanya mwezi huu mmoja wa sala, sijue mumeombea hata mashariki mwa Kongo, bahali watu wanafariki kiolela.
Ndio hiyo hali tumeiombea, na nafikiria nani Uislamu gisi iko kwanza kwa salamu tiki hivi nimeanja bila nani bila salamu, wanasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ukikuta tumetoa ile salamu, salamu ile muko nani maneno yote nyume zungumuza, tunasema asalamu alaikum pale, mimi nakutakia nini? Amani kwanja na nini, asalamu alaikum warahma na nini na rehema za nani za Mwenyezi Mungu na baraka za Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio kwanza nani Kifupi kia nani kia salamu kukatakata hayo. Na nafikiria kuomba, tumeomba sana Mwenyezi Mungu afanye nini, alete amani katika nini dunia mzima, si kusema mashariki peke yake. Nafikiria mauaji iko tu fasi yote, nani haiko kusema mnani ni mweste tiketi ilfo, tunaombea watu wote, sisi ni viumbe vya nani, vya Mwenyezi Mungu. Ndio.
Una neno lako la kipekee kwa wananchi, kwa Waislamu wote na wasio Waislamu na wanaokufuata?
Naam. Jambo hili nataka zungumuza kwetu sote nani Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, sisi wote ni wanadamu. Kama kuna mtu mwenye iko na ambisio ila ama intention kusema nini ile ya nani ya mauaji, basi ile haiko ile Mwenyezi Mungu akutuumba jua kusema tuane matufanye ni kwa jua kufanya nini, kumwabudu, wakuje tufanye nini ibada nani ya Mwenyezi Mungu.
Jambo ndugu, kwa majina ni nani?
Jambo sana kabisa. Majina wananiita Paluku Ismail Bayunda.
Leo mumefunga mwezi wa mafungo. Mafungo inamaanisha nini kwako?
Mafungo kwanza yenye tumefunga iko nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Mufrasi mnaitaka nani pilier. Sasa ni nguzo ya ine ndio yenye tumetimiza leo.
Sasa inamaanisha nini kwenu nyinyi Waislamu?
Inamaanisha mtu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Yaani unakuwa karibu na Mungu. Haya ndio maana kufunga ile.
Kwa muda huu wa mafungo tunaweza jua nia yenyu kubwa ambayo mumefanya kupitia mambo ambayo tunayaishi huku kwetu mashariki.
Mashariki kwanza yetu ya Kongo hii mashariki iko na shida ya usalama. Na ndo katika mafungo ile siku 30 zote zimeisha, tuko naomba Mungu atupatie amani katika nchi yetu. Mwile siku 30.
Wewe hauna hofu wakati mwenzako ameuliwa na risasi akiwa kwenye msikiti?
Kwanza ule mwenye amekufa siwezi kuwa na hofu, sababu Mungu anasema msihesabie wanaokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu kwamba wako kama ni wafu, lakini wako hai na kwa Mwenyezi Mungu wanaruzukiwa. Sasa ule uko katika hali ya mzuri sana, na kile kifo mimi nakitamani.
Wakati Beni kuna watu wengine wanazungumza Waislamu wanapatikana miongoni mwa wale watu ambao wanaua watu. Je, wewe kama Muislamu namna gani unapokea ujumbe huu?
Kwanza ujumbe huu ni ujumbe wa kukucha kutugonganisha, wa kugonganisha Muislamu na Mkristo. Sababu ukiangalia RCA Waislamu na Wakristo waligongana, wakachoma manyumba, wakauana. Na hiyo hali ndio yenyewe alitatuletea Beni, Waislamu kupigana na nani? Pamoja na Wakristo na wale wa maadui wapate objectif yao. Naam.
Una neno lako la kipekee ambalo naweza ukipana kwa Waislamu wenzako na kwa wengine ambao wanakufuata?
Watu wote ambao wananifuata Waislamu na wasiokuwa Waislamu, nasema tuungane fasi moya, sababu tukiungana fasi moya adui hatapata njia ya kuingia kati yetu.
Kwa majina ni nani?
Majina ni Paluku Ismail Bayunda.
Basi Kalemire.
Umefanya mwezi mmoja wa mafungo. Mafungo kwako inamaanisha nini?
Mafungo inamaanisha ni Mwenyezi Mungu alipatia ile amri Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati tunasema sallallahu alaihi wasallam, tunasema amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake ule Nabii Muhammad. Muhammad haiko Mungu ama haiko mwatafikisha mtu mbinguni. Matendo yako ndio itakufikisha wapi? Mbinguni. Yeye alikuja kutufikishia mambo ya Mwenyezi Mungu. Mafungo siku 30 ni kukutana na Mola wako, maasi yenye ulifaa mwaka mzima. Hapa tayari tuko kama watoto wadogo, kwani zambi zote kabisa zimetoka. Na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wakati mnapoingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, banafunga ibilisi. Mwenyezi Mungu anakamata, anafunga ibilisi, anamtia pembeni.
Wakati umekutana na Mungu wako, Allah wako, ulimwambia nini kwa mwezi mzima ambapo
Nikiomba nchi yetu ya Kongo itoke katika matatizo ambayo iko ndani, matatizo hiyo ya kusema eti sisi Waislamu ndio ambayo tuko naua watu. Hakuna Uislamu, l'islam, la signification de l'islam iko kwanja amani. Donc na kama Amani komasie tutaua. Donc Uislamu na wale watu wenye wiko nafaa ile maasi haiko Uislamu. Wale ni wajanja tu, bakapitaliste bashajikusanya quelque part, wanaunga ile nani na wanafanyisha mambo kama namna hii na kudhalilisha dini yetu.
Kusheria ya Kiislamu inamaanisha kusema ni sheria kutoka kwa Mwenyezi Mungu akatuamurisha sisi Waislamu kwa kufunga. Kufunga yani, kufunga inamaanisha ke unatubia mazambi zako zote na unatengeneza roho yako ikue na msimamo ya sheria ya Allah. Juu sisi Waislamu hauwezi kwenda kuomba toba kwa mutu binafsi sawa weye, utaomba toba yako kwa Mwenyezi Mungu. Juu Mwenyezi Mungu ni wasiri, yenjo anayua siri ya ndani ya roho ya kila mwanadamu. Na njoo unaona sisi Waislamu tulifanya mwezi mzima, ukiomba toba unaomba magfira kwa Mwenyezi Mungu akusamee. Ndiyo papa.
Kuhusu mambo ambayo tunapitia huku mashariki, mambo ya vita. Je, hamkumuomba Allah kwa kutusaidia kwa kuleta usalama?
Na mnashukuru sana kwa kunikumbusha hiyo mambo, kwani hiyo mambo ndio msingi ya maisha yote yenye sisi tunaishi naye. Tuliomba kwa uhaki Mwenyezi Mungu atuletee amani kwa nchi yetu, juu machafuko inakuwa mengi, damu inamwangiwa mengi, watu wanakimbia huku na huku. Njo tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie, apolese ile maneno. Ikawa wale wajambazi hawajui, Mwenyezi Mungu aingie ndani ya maroho zao, wajikumbuke, maanake wajikute ke wanafanya kenye haistahili, hivi waache.
Kuna watu wengine wanasema hata Waislamu wanakuwa miongoni mwa wale watu ambao wanawaua. Jambo hili wakati unalisikia unalipokeaje mama?
Ndiyo, kama unasema hivi, kuna kwa baadhi ya watu wengine wanasema ni Waislamu, ile ni uongo. Juu Muislamu hawezi kumwanga damu. Muislamu Mwenyezi Mungu anaharamisha kuua nafsi. Kama unasema ni Waislamu, sio Waislamu. Wale ni wajambazi, ni warebele. Njo inaacha wanajitia kujina ya Uislamu, me haiko Uislamu. Eske ulisikia sisi Waislamu hapa mjini tunamwanga damu? Hakuna mwenye anamwanga damu. Ile ni jibu yenyewe na kujibu.
Wakati unaona mwenzako kama aliamini alikuwa shehe hapo kwenye msikiti hapo Beni, aliuliwa na risasi akiwa msikitini.
Ndiyo.
Jambo hili wakati wewe kwako unalipokea, ulipokea ujumbe huu namna gani mama?
Ndiyo, wakati nilisikia kwanja she ameuawa akiwa ndani ya ibada, nilishtuka sana. Na kushtuka ngo sana, kisha nikarekebisha roho yangu nikasema, ni kusema shehe anakufia uhaki yenyewe anasema. Juu anazungumza kusema Muislamu hawezi kumwanga damu na kweli haki itasimama juu ya haki. Na njo vile kama ule mtu mwenyewe alimuua shehe anajiua ye nafsi yake mwenyewe. Me shehe anatoka shahidi mbele ya Mwenyezi Mungu, hana kosa lolote.
Hauogope kuzungumzia maneno ya amani wewe Muislamu kusudi na wewe pia usiuliwe?
Mimi niko tayari kwa kuzungumza maneno ya amani, kwa sababu hapa duniani hakuna mwenye atabakiaka kudunia. Kila mtu pua yake naangalia chini, na kila mtu atashuhudia matendo yake yenye alifanya hapa duniani kwa Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu amulipe kukazi yake yenye alifanya. Mimi naposha shuhudia kusema kweli ni kweli na haki ni haki. Kitabu chetu Qur'ani hakina shaka ndani yake, kinaeleza maneno yote waziwazi. Kia haramu kinaenda kwa haramu, kia halali kinaenda kwa halali. Naam.
Kwa majina ni nani mama?
Kwa majina naitwa Mama Shamimu Adu.
Nakutana na mama Muislamu baada ya kufunga mafungo ya mwezi mmoja kwa kuombea usalama mashariki mwa DRC. Jambo mama.
Jambo sana.
Kwa majina ni nani?
Kwa majina ni Maisara Nalanda.
Aha, umefunga mwezi mmoja wa mafungo.
Ndiyo, tumefunga kabisa.
Mafungo kwako inamaanisha nini?
Mafungo inamaanisha kujisalimisha kwa Allah, Kujiweka karibu na Allah.
Tunaweza jua wakati umejiweka karibu na Allah, wewe ulimwambia Allah nini?
Kya maana kwanza mimi nilimuomba usalama, kwani usalama kabisa imekuwa kidogo ndani ya nchi yetu, ndani ya dini, na njo ya maana yenye mie nilimuomba kabisa.
Usalama tu.
Usalama.
Wakati umesikia wanatia majeshi magavana na mapolisi, wewe kwako ulipokea ujumbe huu namna gani? Wewe Muislamu?
Sisi kwangu mimi sina shida, ila kama tu ni njia ya kuleta usalama, karibu sana.
Wakati umesikia shehe anauliwa akiwa msikitini huko Beni, hauna uofu wowote, na hata wewe ukuzungumzia mambo ya usalama, hauogopi kama nao pia unaweza kukifariki?
Kufariki kwanza ile ni kawaida kwa mwanadamu. Allah ndio aliletaka kufariki, na ule kufariki haiyakuwa mwisho. Kama alifariki juu ya kweli, sherti kweli izirike, na ya muhimu tu ni usalama.
Una neno lako la kipekee ambalo unaweza ukiwaambia Waislamu wenzako?
Waislamu, Wakristu, watu wote nawaambia sherehe njema na karibu nyumbani.
Asante mama. Kwa majina nani?
Kwa majina ni Nalanda Maisara.
Mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu ya Ramadhani ni mwezi ya kumwogopa Allah. Atol
Kwako inamaanisha nini?
kwangu inamaanisha ni mwezi mtukufu sana ya kumwogopa Allah, ni mwezi ya furaha sana. Ulikuwa natenda maasi, utaacha maasi. Ulikuwa natenda maovu, utaacha maovu. Inakataza maneno mabaya mabaya sana, inaamurisha maneno mema sana.
Wakati umefanya mwezi huu mmoja wa sala, wewe ulizungumza na Mungu wako nini?
Mi
Atupatie nini huku kwetu?
nalizungumza na Mola wangu atusamee kwa makosa yetu ya mwaka mzima yetu tulikuwa natenda. Kui mwezi iko mwezi ya kutubu. Wote mwa alikuwa nafanya mabaya, aache mabaya. Kui mwezi ilikuwa mwezi ya kutubu, ya kumwogopa Allah. Na njoo nalilomba Mwenyezi Mungu atushikishie mabaraka, atushukishie Lingala atushukishie mabaraka, atusamee makosa yenyewe tulikuwa nafanya ya asili na ya wazi kui mwezi mtukufu hii.
Haukumumba pia hata amani, sababu huku kwetu mashariki watu wanafariki sana.
Naliomba pia amani, usalama. Mwenyezi Mungu atushukishie usalama, atushukishie amani. Mambo ya nini? Mauaji inapita sana. Kuzurumiana inapita sana. Mambo mabaya inapita sana. Tuliomba Mwenyezi Mungu atushukishie usalama, atushukishie tukue na Muislamu ampende mwenzake Muislamu, tuikale na mapendo. Nalilomba Mwenyezi Mungu atupatie usalama.
Wakati unaona wenzako wanafariki, Waislamu wanafariki hata wakiwa msikitini wanapigwa risasi sababu ya kuzungumzia mambo ya usalama, ya amani. Wewe hauna uga wowote mama, wakati aliamini mwenzako Muislamu amefariki hapo Beni?
Inipatia uchungu sana. Nalilia sana kufatana na shehe wetu, alikuwa atutetea maneno ya Mwenyezi Mungu. Hata mtu mwenyewe alikuwa iko nafanya mabaya, akasikia tu mawaidha ya shehe ule, analia na anaacha sengi na anaacha maasi, anafata neno ya Mwenyezi Mungu. Shehe wetu ule sana banatutesa na banatutesa kutupitia kule hali yenyewe banatutendea ku hali ya ule shehe ndele banatufanya. Mwenyezi Mungu azili kubasamea kwa ule mwenyewe alifanya kule kitendo ya kutosha nafsi ya ule shehe. Mwenyezi Mungu amuzidishie mabaya yule ya mabaya, na anje kupata adhabu hapa ti kesho ahera kwa juu ya ule shehe wetu ule. Mambo alikuwa anatutetea kukuwa na hofu. Alikuwa anatetea kukuwa yake, alikuwa sans froid enyewe anaona na anasema anatetea.
Wakati watu wengine wanazungumza kwa upande mwingine, wanasema Waislamu ni watu ambao nao pia wanapatikana miongoni mwa wale ambao wanaua watu Beni. Wakati unasikia ujumbe huu, we kama Muislamu unapokea ujumbe huu namna gani?
Ule ujumbe unapokea iko tu kutukusulia, kutuzarawisha si Waislamu. Muislamu hataweza kuua nafsi ya mwenzake Muislamu.
Bale biko bakafiri benye biko naua watu, biko bakafiri meme Muislamu anaogopa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alikatala kie usiue. Alikatala usiue, alikatala usizurumu. Mwenyezi Mungu. Bale benye biko kule kati ya poli, kama watanisikia, kama wataniona, Mwenyezi Mungu alikatala baache ile maneno yenye biko nafaa, biko afa maneno mubaya, haiko kusheria Mwenyezi Mungu.
Allah, tunakuomba wema hapa duniani na kesho siku ya mwisho, na utuepushe na adhabu ya siku ya mwisho ya haramu. Allah, riziki yetu kama ilikuwa mbali, tunakuomba Allah ulete karibu, na kama ilikuwa ni ndogo, Allah kwa huruma yako tunakuomba uifanye kuwa ni nyingi, na kama Allah riziki yetu ilikuwa baharini, tunakuomba Allah uilete kwenye nchi kavu, na Allah kama ilikuwa ni mbali uilete kwa karibu.
Mimi ni Mwana Mpenzi Manzekele kwa niaba ya Leo Njo Leo TV.
Watishia mashehe na Waislamu wote kwa ujumla, Allah tunakuomba uwatishie kabla ya kutisha Uislamu. Allah, tunakuomba kila mmoja aliyekuwa na imani ilikuwa nzuri, Allah tunakuomba uweze kumjazia katika imani hiyo, na yule aliyekuwa na fikra nzuri ya kujaza dini ya Allah tunakuomba mjalie alete fikra yake ili Uislamu usonge mbele. Uislamu, lakini kwa kuwa hizo vurugu Uislamu hautaachiliwa salama, na nimesema vurugu baina yetu na wale pia wasiokuwa Waislamu, lazima tuwe Waislamu ya kumoja.